Timu ya Simba imeondoka na alama tatu kwenye mchezo wake wa ligi kuu dhidi ya Stendi United kwenye uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga. Mabao ya Simba alifungwa na John Bocco kipindi cha pili, huku akiendelea kushikilia nafasi ya tatu baada ya kufikisha alama 51. Yanga ndio wanaongoza kileleni wakiwa na alama 64, wakifuatiwa na Azam FC nafasi ya pili yenye pointi 53. Stendi United walipambana kuhakikisha wanapata bao, lakini safu ya ushambuliaji ya Simba iliongozwa na Bocco kisha kuingia Meddie Kagere iliwavuruga wapinzani wao. Awali, pamoja na kwenda mapumziko kwa timu zote bila kufungana, washambuliaji wa Simba walikosa nafasi kadhaa. Baada ya mchezo huo kumalizika, msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Haji Manara alifunguka kuhusu mchezo huo.
Kutoka hapa Shinyanga kuelekea jijini Mwanza, na asubuhi ya kesho tutaruka kurejea Dar es Salaam kabla ya Jumanne kuelekea nchini Algeria. Tunawashukuru sana wapenzi wetu wa Shinyanga, lakini nasema tu kwamba leo kuja kamili kwa sababu ya kebei kebei. Unajua hatukupenda maneno ya Stendi. Simba ni timu kubwa sana, ukidharau kwa level waliotuweka ilibidi tuingie full swing, na wachezaji walijua hilo. Huwezi kuidharau timu kubwa kama Simba, defending champions, club kubwa kabisa nchini yenye wafuasi mamilioni. Wawezaje kuita timu ndogo mbele ya Stendi United? Ni kutukosea heshima. Kwa hiyo tulitaka kuonyesha kwamba sisi ni wakubwa na tumewafunga kwao. Tunawaambia Bariadi haitoshi, mwakani waende Meatu. Asante.
Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.